Hivi unajua jamii ambayo inatuzunguka ni jamii ambayo inakulazimisha wewe uishi vile wao wanatazama, yani wao wanavyoona. Ulishawahi kukutana na mtu akakwambia ungevaa hivi, ulivyosuka sio sawa, ungesuka hivi ungependeza. Swali, kwa nini asisuke yeye vile? Yaani ukifuatilia ni kwamba usipokuwa makini kwenye maisha haya unaweza ukaishi maisha ya kuwapendeza watu. Asilimia kubwa ya watu especially vijana leo tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu, na mara nyingi yale tunayoyatamania kuyaishi tunaogopa watu. Utasikia watu watanifikiriaje? Ukishaona tu watu watanifikiriaje, sio Mungu atanifikiriaje, wewe utaishi kwa mateso. Unatakiwa kuishi kwa kumtazama Mungu kwamba Mungu atanifikiriaje. Kama wewe na Mungu uko vizuri, achana na mawazo ya kusema watu watanionaje, watu watanifikiriaje, kwa sababu katika maisha tunayoishi watu ni wabinafsi sana. Watakumonita na kukutengenezea mazingira ya namna ambavyo wewe unatakiwa kuishi, wewe unatakiwa kutembea, wewe unatakiwa kuvaa, wewe unatakiwa kuenenda, na wakati mwingine watakuwekea mpaka limit na mipaka ambayo hata Mungu hajawahi kuifanya, kuizuia. Kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu hajawahi kuzuia, lakini watu wameongeza dhambi.